Mchezo ulikuwaje? Tathmini fupi kutoka kwa mwenetu Heavyweight Dulla na matukio yake. Kaka, uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo nimeutizama kwa umakini mkubwa na nilichokiona ni kwamba of course mchezo unaweza ukatafsirika kama vile ni ulikuwa mgumu sana ukikompea na mchezo ambao Singida walicheza dhidi ya Yanga. Lakini kiuhalisia Singida walivyocheza na Simba na walivyocheza na Yanga nafikiri ni namna ile ile. Tofauti tu ni kwamba Singida walivyocheza na Yanga walipoteza kwa mabao 3-0, lakini jana wameweza kupoteza kwa mabao 2-1.
Kwa maana game ilikuwa sawa.
Kwa hiyo yes, unajua kwenye football bwana, timu zinakuwa zina strength na weakness. Sawa? Ubora na udhaifu kwa Kiswahili chake. Sasa Singida udhaifu wake ulipo, yani ili uifunge Singida, timu ambayo inapaswa kuifunga Singida goli nyingi itawale na vitu kama hivyo, inatakiwa iwe na ubora tofauti na ubora ambao wako nao Simba. Si unanielewa vizuri? Kwa mfano game, nikitoa mfano mdogo, game tofauti waliocheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo haihitaji kupiga pasi nyingi, ila kitendo cha kutotaka kupiga pasi nyingi ili wafunge bao kinapelekea wawe na mikimbio mingi. Si unanielewa vizuri? Yaani timu ukiona haipigi pasi nyingi sana lakini zinapatikana pasi chache za kuifungua safu ya ulinzi, ujue kuna wachezaji wengine wale ambao hawagusi mpira wamefanya harakati nyingi sana pasi na mpira. Zile movement ndo zinapelekea mianya kufunguka. Ni tofauti na kwa Simba. Simba wanaamini kwenye kupiga pasi nyingi ili kuifungua safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni rahisi timu kujikusanya eneo moja, jambo ambalo linaweza likaifanya Singida kuwa na urahisi wa kuzuia. Na Singida ukijaribu kuangalia walivyoingia, waliingia na viungo watatu kiasili wa kukaa, Aucho, Chuku pamoja na Gego, ambao hawa viungo watatu Singida walikuwa wanajijua jinsi ambavyo wapo structured and balanced defensively, yani manake ni timu ambazo haina uwiano mzuri wa kufinya nafasi. Umeelewa? Kwa sababu timu inatakiwa iwe angalau na tuseme na sifa tatu kwamba iwe compact, vertically compact, horizontally pamoja na yani vertically manake timu iwe imeunda muunganiko mgumu baina ya mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, namaanisha mstari wa ulinzi, wa kiungo na mshambuliaji. Alafu horizontally manake timu isijitanue sana, fullback unakuta yuko kule, mwingine kule, katikati kunakuwa kuna gap kubwa baina ya fullback na central defender, kunapatikana channel, watu wanapita kwenye njia wanaenda kufunga, na ndio tatizo ambalo lilikuwa linawasumbua wale Singida. Sasa unavokuwa unamiliki mpira, unavopiga pasi nyingi, kwa sababu unakuwa na viungo wengi wa kuchezea mpira, unawafanya timu pinzani kukaa kwenye eneo lao, tuseme kwenye umbo lao la kiulinzi. Kwa sababu ukipiga pasi pale pa pa pa, the more unavokuwa na harakati nyingi za kutafuta space, na ndo the more unavompa mpinzani wako nafasi ya kujipanga upya kukukabili. Na ndo ugumu ambao umepatikana jana, tofauti ya Simba na Yanga. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo game ilikuwa nzuri, lakini game ilikuwa ngumu kwa Simba kwa sababu ya hiyo nini. Lakini kuna baadhi, kwa mfano mimi nikitizama Simba naona creativity yake ni ndogo. Kwa mfano wachezaji ambao wanatakiwa kuifungua safu ya ulinzi, maana ili uifungue safu ya ulinzi maanake uwe na ubunifu. Sasa ubunifu pale, wachezaji wenye ubunifu Simba Sports Club, ikiwemo mchezaji ambaye anatumainiwa kufanya kuwa na ubunifu ni pamoja na Ino Loemba, ambaye kwa upande wangu bado naamini ana kazi kubwa sana ya kuboresha aina yake ya uchezaji ili aweze kuwa mchezaji wa kuaminiwa katika kikosi kikubwa kama cha Simba Sports Club. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwa tathmini yangu fupi ni kwamba game ilikuwa ngumu. Sawa, eh? Kwa sababu ya aina ya uchezaji wa Simba. Na of course Simba wanaweza kukutana na game ngumu nyingi sana kwa aina ile ya mchezo ambao wanacheza.
Dulla, umezungumzia kuhusiana na ni sawa Singida walivyocheza na Simba na walivyocheza na Young Africans, lakini ukiangalia wachezaji ambao walicheza na Young Africans baadhi hawajakuwepo. Tunazungumzia kina Khalid Aucho, kina Rupia of course hawajakuwepo, lakini pia winga kutokea pembeni Lamine Juu kama sikosei. Umeona utofauti ambao na ile performance ya Singida jana ilikuwa kubwa sana kwa hao wachezaji ambao hawajakuwepo kwenye mechi ya Young Africans.
Yeah, of course. Kwa mfano mtu kama Lamine Jarju ni mchezaji ambaye Aliwasumbua sana Simba Sports Club, huo ni ukweli, na aliweza kutoa assist ya bao pekee. Unajua Singida wakicheza na Yanga kwenye swala la upangaji kikosi, usitegemee wakapanga kikosi sawa na watakachompangia Simba.
Hii tumekubaliana.
Sijui unanielewa vizuri. Yaani Singida kikosi atakachokipanga akicheza na Yanga usitegemee, na kuna vitu unabidi muelewe. Kuna namna ya kubadilisha strategia. Unajua mwanzoni Singida walienda na, unajua kuna game msimu uliopita Singida walienda tu na kikosi ambacho huwa hakianzi kwenye mechi zake. Sio, unanielewa vizuri? Sasa watu walipiga sana kelele kwamba mbona Morris Chukwa amecheza central defender, kipindi hicho anatumika sana kwenye eneo la kiungo. Anthony Trabi amekaa nje, Jonathan Sowah amekaa nje, Asabada amekaa nje na wachezaji wengi muhimu kwenye timu. Kuna wachezaji walikuwa introduced siku hiyo kwamba huyu Rashidi Juma ndo atacheza mechi ya kwanza hapa na vitu kama hivyo. Walivyokuja kugundua kwamba ile swala linaleta ukakasi wa moja kwa moja na mijadala inakuwa mingi, kwa hiyo wanaamua kuja na strategia zingine zingine. Kwa hiyo binafsi naamini watakuwa kila inavyokaribia mechi ya Yanga kutakuwa kuna vitu vina happen hapa ambavyo pengine wale key players zitafanya wakosekane kwenye timu na vitu vingine vingine vya design hiyo, ili kufanya mazingira ya kwamba mwisho wa siku timu ya Singida iende pasi na kuwa na kikosi chao cha kwanza. Kwa hiyo hili swala la kusema kwamba hichi na nini, ndio maana sijataka kulizungumzia kwa sababu mainly nalijua tu kwamba uwezo ukategemea Singida ingie kucheza na Simba na kikosi kile kile kama ambacho ataingia kucheza na Yanga. Ila mimi nilichozungumzia ni ile nguvu ambayo wameitumia katika kutafuta matokeo.
Kwa maana Dula na wanaweza wakaweka wachezaji muhimu nje kwa ajili ya kukutana na Young Africans, lakini kikosi bora kikawekwa dhidi ya Simba peke yao.
Cha kukujibu tu ni kwamba kikosi watakachokipanga dhidi ya Yanga sitegemei kukiona watakipanga dhidi ya Simba. Unaelewa vizuri. Wachezaji wote ni muhimu kwenye timu, ila tu kikosi atakachokipanga dhidi ya Yanga sio sawa na atakachokipanga dhidi ya Simba.
Huwa Singida anapanga kikosi gani bora akikutana na Simba au Yanga?
Anapanga kikosi tofauti akikutana na Yanga, anapanga kikosi tofauti akikutana na Simba. Yaani haviwezi kufanana kaka. Yaani wewe elewa hivyo. Yaani haviwezi kufanana. Yaani wewe ukitaka kujua kipi bora, kipi dhaifu, wewe hapo mwenyewe ni kupima sasa.
Kwa baadhi ya matukio ambayo yalitokea katika mchezo wa jana, kwa maana kuna mengine watu walikuwa wanasema kuna penalty zimetokea mule, binafsi wewe umejiridhisha vipi?
Of course tukio la penalty nimeliona hasa hasa ambalo limemhusisha Joseph Gwede na goalkeeper Tanja Kasalo. Of course wajua shida ni kwamba ni issue ya zile sheria za football huwa zina tafsiri pana. Unajua eh? Sometimes watu wanaangalia zaidi kwamba kumekuwa kuna contact baina ya mchezaji ambaye anamiliki au ana faida ya umiliki wa mpira na mchezaji ambaye ana challenge mpira, kunakuwa kuna contact. Sawa, watu watakuwa wanachukulia hivyo, lakini kuna kwenye maelekezo au kwenye baadhi ya scenarios huwa inakuwa inatafsirika kwenye picha pana zaidi. Kwa mfano kama ikitokea yule mchezaji ambaye ana faida ya umiliki wa mpira akafanikiwa kuucheza ule mpira kabla ya opponent, yule opponent the way alivyoingia kwa ajili ya kuuchallenge huo mpira ikamfanya yule mwenye mpira, mwenye faida ya mpira kuuruka au kumruka yule opponent ili pengine asije akamdhuru au akamuumiza kulingana na alivyoingia, hata kama ile hakumgusa kwa sababu amekwepwa, mwamuzi anaweza akaweka mkwaju wa penalty. Sio, unanielewa vizuri? Sio lazima wagusane. Yaani unajua kuna ile kwamba watu wanahisi kwamba ni lazima wagusane. Hapana, sio lazima wagusane. Unaweza ukawa hujamgusa lakini umeingia katika namna ambayo kama asinge kukwepa ingekuwa. Kwa hiyo wachezaji wengine unajua wanachukua tahadhari, hawezi, anaweza kaona bana kwa sababu ngoja nikupe mfano, uwezi ukadetermine hii challenge itakuwa ya kumuumiza mchezaji au nini. Mchezaji mwenye mpira ndo anakuwa anachukua tahadhari kwa sababu hajui mwisho wa siku ile mgongano unaweza ukamsababishia nini. Mgongano wa Ino Loemba na Dickson Job ukiuangalia kwa picha ya haraka unaweza ukaona mbona mwepesi, lakini ndio huo huo ambao umemfanya Dickson Job Yupo nje.
Yuko nje
Kwa hiyo alichokifanya Gwede alivyogusa mpira aliruka, kwa hiyo hakukuwa na ile contact ya moja kwa moja, lakini hiyo peke yake inaweza isitoshe kusema kwamba si mkwaju wa penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku football ina sheria na vitu vingine, na sheria zina uwanda mpana vile vile. Kwa hiyo ni issue ya watu kujua tu kwamba matukio kama hayo yapo kwenye football na watu wanakuwa awarded penalty kama kawaida.
Sawa, Clatous Chota Chama wanasema amezaliwa upya pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Huyo Elie Mpanzu ambaye watu wanasema ameshuka kiwango, pengine kuna namna ambavyo lile goli linaweza likamrudisha kikosini na confidence ikarudi.
Of course, unajua mchezaji akiwa amepitia kipindi fulani cha kigumu tuseme, somehow inakuwa anapokuwa amepata nafasi ya kufunga bao lake la kwanza baada ya muda mrefu, amekuwa amefanya kama amefanya restart au amereset ile mindset yake kwamba anaanza kujiamini upya tuseme. Kwa hiyo lile goli lilikuwa ni goli muhimu sana, na obvious baada ya pale kuna starting point ya kuweza kuendelea kuflow na kufunga mabao. Unajua lile goli bwana, ndo maana nikawa nimewambia hapa changamoto za Singida. Na ndo maana nikarudia tena kwamba Singida jana walivyocheza, pasi na kuangalia wamepanga vipi kikosi chao, walivyocheza ni kulikuwa kuna magepu yanaachwa, simeelewa. Na wakati lile bao linataka kufungwa, Singida walikuwa wanaamini wana uwezo wa kwenda kumaliza game labda kwa kutafuta ushindi kabisa. Simeelewa, kwa sababu ni kama ile ni kama reactive transition kwamba Singida walikuwa wanaamini wana uwezo wa kwenda kufunga bao, lakini mwisho wa siku ikashindikana hivyo, shambulizi lao likafeli. Morris Abraham yeye ndo alipiga pasi nyuma safu ya kiungo ya Singida kwa Clatous Chota Chama. Wakati Chama ana receive ule mpira, Elie Mpanzu anatoka kwenye zoni moja ambayo ndo zoni ya kiungo, anafanya run nyuma safu ya ulinzi. Ni kama anamuelekeza Chama kwamba mimi nasogea kwenye eneo,
Naenda sehemu
Pasi elekezi.
Kwa hiyo naomba niwekee kwenye njia, si unanielewa vizuri? Na ndio kitu ambacho mimi siku zote huwa nakizungumzia, ni ukitaka kuifunga timu, harakati pasi na mpira zinapaswa kuwa nyingi. Yaani usisubiri tu mpira uje hapa. Harakati zile za pasi na kuwa na mpira ziwe Mfano yule Elie Mpanzu angeamua asimame kule, sina maana Chama angekosa alternative ya kupiga kule, angepiga pembeni.
Ziwe nyingi.
Akipiga pembeni, na maana wale Singida ambao walienda kushambulia wanarudi kwenye defensive shape yao. Tunaelewa vizuri?
Unavyovitaka.
Ambavyo ndo vitu ambavyo huwa anavizungumza kwamba angekuwa Libasse Gueye, pengine ile movement asingefanya, probably angesimama sehemu ambayo anahisi ana uwezo tu wa kupokea kwanza pass.
Simba vinakosekana.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani sio afanye run, unajua kuna kufanya run na kutaka kureceive mpira kwenye mguu. Run manake una instruct mpira uwepo kwenye njia yako, labda nyuma ya safu ya ulinzi, wewe ukutane nao ukascore. Sasa wachezaji wengi wa Simba wanataka mpira mguuni. Sasa ukiwa na mpira mguuni, manake utamfanya yule opponent kukukabili wewe kirahisi, kwa sababu the more unavyopigwa pasi pale, inapigwa hapa, inapigwa hapa, unawafanya wapinzani wanakuwa. Kwa hiyo lile bao tunampongeza Chama kwa kupiga ile pasi very nice, lakini at the same time Elie Mpanzu alifanya jambo la msingi kwa kufanya ile movement au ile run, na kwa sababu timu zetu nyingi zinashindwa kujua kuona hizo runs, kutrack wachezaji ambao wanafanya hizo runs na kujaribu kuwazuia. Kama ukipata wachezaji wazuri wanaofanya runs kama zile, watakufanya uweze kupata mabao pasi na kupiga pasi nyingi sana kabla ya na mwisho wa siku ndio maana nikawa nasema kwamba before hata ule mchezo nikasema mimi nategemea Simba wanaweza wakapata ushindi kupitia makosa ya kiulinzi tu ya Singida. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ndio kama lile bao la kwanza sasa, goalkeeper Metacha Mnata kaupanchi mpira nini na vitu kama hivyo, wameshindwa ku clear Aura akafunga. Yaani yale ni magoli ambayo yanazalishwa kupitia makosa ya moja kwa moja ya kiulinzi au ya goalkeeper, either beki au nini na vitu kama hivyo. Alafu kuna yale magoli ambayo yanafungwa kwa move kwenye open play kama hilo sasa ambao amelifunga Elie Mpanzu, kwamba imepigwa pasi kwenye njia kwa Chama, Chama amereceive, ameona Mpanzu anafanya movement, anampasia. Kwa hiyo Chama amefanya jambo la msingi, lakini nampongeza Elie Mpanzu kwa kufanya ile movement au ile run, kwa sababu wachezaji wengi wenye tuseme uwezo mdogo kwenye kufanya zile movement wasingeweza kufanya movement kwenye eneo kama, kwa sababu kaenda kufanya movement kwenye eneo ambalo akipokea mpira automatically analiface lango.
Si umeelewa vizuri? Yes.
Dula, tuzungumzie kwa upande wa changamoto pia kwa upande wa eneo la namba 9 Simba Sports Club. Jana alikuwepo pale Baraka Mwangosi na Steve Barker anakuwa anamtumia Loemba kama false number 9. Unaona inamlipa ama atakuwa na kibarua kizito kwenye mechi kadha wa kadha, kwa sababu tunafahamu Selemani Mwalimu bado kuna mechi mbili mbele hata kuwepo, na Mwangosi tumeona bado hatoshi kusema ni striker tegemezi kwa Simba Sports. Jonathan Sowah ni kama tulivyosikia kwamba ana changamoto pia na uongozi.
Kwanza ili swala la false nine na nimeshangaa sana limerudi tena. Nafikiri katika kipindi ambacho hakuna kocha ameshambuliwa Tanzania katika hili swala la false nine kama Dimitar Pantev. Lakini yule jamaa alikuwa kashaona mbali kwamba Simba hapa kuna changamoto fulani kwenye eneo la ushambuliaji. Umenielewa vizuri? Kwa nini alikuwa anatumia? Na nataka turudi nyuma kidogo, kwa nini alikuwa anatumia false nine? Ni kwa sababu aliamini kwamba aina ya wachezaji waliopo Simba ni rahisi sana mshambuliaji kuwa isolated, kutengwa, yani kubaki peke yake dhidi ya madefenders wawili wa timu pinzani, basi wengine wote wanakuwa baina ya mistari. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana akataka kucheza na viungo tupu ili awachanganye wale madefenders wasijue kwamba wanamzuia, kwa sababu kiungo anakuwa na tabia zake za kiungo, anapo drop chini kuna mwingine atakaa kwenye space ile na nini, inakuwa ni ngumu sana kuweza ku track nani hasa ambaye ana nini, wanakuwa hawana ile kuheshimu maeneo. Lakini mshambuliaji anakuwa anaheshimu eneo lake. Kwa hiyo anapokuwa anakaa kwenye eneo lake alafu wachezaji wengine wanakuwa mbali naye baina ya mistari, ni rahisi kuwa isolated, huduma zinaweza zisimfikie na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Simba ma strikers wao ni wale ambao wanategemea kukaa kwenye eneo moja. Kuna wale ma strikers ambao wana uwezo wa kulink na viungo na vitu vingine na kuenda kuadapt kulingana na wachezaji ambao wako pale, kitu ambacho sio kwa ma striker waliopo pale. Sasa kutokana na uelewa mdogo wa baadhi ya wadau wa soka wenye nguvu ya kupiga kelele, wakampigia kelele, mwisho wa siku baada ya miezi kadhaa tu false nine inajirudia tena. Lakini this time around anatumika Innocent Loemba. Nafikiri Simba wata struggle sana kaka kupata mabao, hata kama watafunga watakuwa wana struggle sana kwenye kufunga mabao yao. Mechi zinaweza zikawa zinaisha 1-0, 1-1 hivyo, wanapata sana shida kwa sababu ile ni jukumu ambalo linahitaji mtu mwenye uwezo wa ziada kuweza kulimaster. Sio, unaelewa vizuri? Sio tu mchezaji yoyote, hapana. Mwenye uwezo wa ziada, ikiwemo kwanza awe na good finishing technique, uwezo mzuri wa kumalizia, hiyo ni ya kwanza, kwa sababu of course unavyowekwa pale, hata kama ni false nine, unatakiwa ukitokea chance ya kuconvert na kufunga kwenye close range, kwenye shoot, kwenye nini, utumie kitu ambacho sikioni kwa Innocent Loemba.
Lakini
Unatakiwa tulia, uwe mbunifu. Sioni ubunifu wa Innocent Loemba. Sehemu ambayo anatakiwa kupiga pasi anaweza akapiga shoot. Sehemu ya kupenetrate pass anaweza akapiga sideway pass. Zaidi zaidi nitamuona kwenye transition, kama kuna mtu kafungua kule atapiga mpira mrefu bwa ufike kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna Simba wanapaswa kuboresha katika eneo lao la safu ya ushambuliaji, kwa sababu the more wanavyozidi kwenda hivi, kwanza wapinzani wanazidi kukusoma, wanajua weakness zako za kucapitalize. Lakini jambo la pili, timu utakuja kukutana na changamoto kubwa unapokutana na timu ambazo zitachagua kukukaba low block na kukuheshimu muda wote wa mchezo, sababu mainly kama Singida jana walikuwa na uwezo wa kupata alama moja kama wangeamua kulinda ile alama moja kwanza kabla ya kufikiria kupata bao la pili, Simba wasingeweza kufurukuta pale. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto kwenye hiyo eneo ni kubwa sana, na sioni kama ni idea nzuri kuimplement kulingana na wachezaji ambao wapo. Na wale wote mimi naendelea kusisitiza kwamba hakuna mwenye attribute ya kwanza ya kufunga, yani kwamba huyu hapa ni mfungaji. Umeelewa? Yani wote pale naweza nikaamini wanaweza wakapitia kipindi cha mechi 3 4 hawajafunga. Uwezekano huo upo.
Mwangosi hatoshi Dula.
Mwangosi nafikiri alisajiliwa kwa project ya baadaye. Mimi yule kijana mimi sina shida naye. Nafikiri tu watu labda damu yake tu watu wanamuonea na nini, kwa sababu yule kaanza kulaumiwa hata hajacheza. Yaani yule kaanza ile tetesi tu kwamba anafanya majaribio sijui nini. Watu washaanza kumnyoshia vidole. Sasa hiyo sio sawa. Umeelewa? Mwisho wa siku yule ni kijana anatafuta riziki. Achana mambo ya kutafuta riziki, lazima apewe time aweze kuonyesha uwezo wake. Na ni striker mzuri. Jana alifanya attempt ambayo Ya kichwa ambayo Metacha Mnata tu alifanya kazi nzuri kuokoa ule mpira na mguu, lakini ilikuwa alikaa kwenye nafasi nzuri, kwa sababu watu wataangalia tu kakosa, wamesahau kwamba kulikuwa kuna amejiposition kwenye eneo sahihi, mpira umekuja kwenye eneo ambalo alikuwepo, akaupiga kichwa, misingi inamuelekeza au direct mpira kwenye on target, kitu ambacho alikifanya kwa usahihi pia, lakini goalkeeper akasave. Kwa hiyo sasa hapo watu wataangalia hiyo, lakini hawataki kuangalia umahiri wa goalkeeper, umahiri wa Mwangosi kwenye kujiposition na nini. Na sijasema kwamba ni kwa sasa hivi ndio atakuwa striker tegemeo wa Simba, pana. Kasajiliwa kama mshambuliaji mwenye potential na probably anaweza akawa mshambuliaji bora wa baadaye. Kwa hiyo amekuja katika timu ambayo ilikuwa ina Jonathan Sowah, ina Selemani Mwalimu. Kwa hiyo yeye anakuwa mchezaji ambaye ni potential ile ambayo Simba wanaweza wakawa wameiwekeza kama faida ya baadaye.
Safari ya ubingwa sasa kwa mnyama Simba, mechi mbili za ugenini anamalizia TRA inayofuata, lakini dhidi ya Pamba Jiji. Umeona mnyama akinyakua hizi alama sita zilizobaki?
Of course dhidi ya TRA atacheza naye mara mbili kwanza. Jambo la kwanza, TRA kwa sasa wameboreka, wana kikosi kizuri sana, jambo la kwanza, na wana wachezaji ambao wametoka pale Simba Sports Club ambao watahitaji kuonyesha kwamba Simba walifanya makosa kuwaondoa. Kuna kina Chamou Karaboue, kuna Valentin Nouma na wengine, na Mzamiru Yassin, Chamou Karaboue alifunga bao jana dhidi ya
Mzamiru Yassin. Yes,
Kama mchezaji bora.
Namungo of course.
man of the match.
Kwa hiyo wana team strong, kusema ukweli, wana team strong na mechi itakuwa ngumu kidogo kwa Simba, lakini mimi na imani Simba haiwezi kusumbuliwa na timu kama hizi. Umeelewa vizuri? Yes, inaweza ikapata alama, lakini sio kwa uwepesi kama ambavyo watu watategemea.
Kwa alama sita hizo mnyama anaweza akaziweka kabatini zilizobaki kwa unachokizungumza. Timu kama TRA, Pamba si timu za kuisumbua Simba.
Akiuhalisia iko hivyo, lakini unajua muda mwingine unaacha room ya football nayo kufanya mambo yake. Lakini kiuwezo, kiuzani, Simba bado wako top sana. Umeelewa? Ukikompare na TRA na Pamba. Hata Singida yenyewe mimi nilikuwa nasema tu Singida haina timu ya kuisumbua Simba. Vizuri. Yaani ile timu ya kusema ifunge Simba si dominate hawana. Na wana timu ambayo ina fanya makosa mengi na nini na mwisho wa siku ita. Kwa hiyo hata hizi zingine hii Tabora na Pamba TRA samahani, TRA na Pamba. Simba kama ataangusha alama basi of course tunaheshimu mpira na vitu kama hivyo, lakini watajilaumu tu wenyewe.
Mechi gani ni ngumu zaidi hapo?
Ila ubingwa huo unaamuliwa na mechi muhimu. Elewa vizuri. Simba wanapaswa ku stand up kwenye mechi muhimu na za maamuzi. Kwa mfano mechi ambayo walicheza na Yanga, walikuwa washamkamata Yanga, wamemdominate Yanga, unatakiwa umfunge. Sio unatoka naye bila bila afu unakuja unaanza tumempigia mpira mwingi na nini na nini. No, hiyo hai nini, kwa sababu still bado lile gap la point umeshindwa kureduce katika game ambayo ilikuwa ndani ya uwezo wako wa kureduce gap. Toka pale bila bila tumempigia mwingi, umempigia mwingi afu then gap la alama umeliacha vile vile. Unaendelea kusubiri yeye aangushe kupitia timu zingine zingine na we ushinde tu usiangushe. Unajiweka kwenye mazingira magumu ya ku. Na ndio maana nilikuwa nazungumza toka mwanzo wa msimu, kasema Simba changamoto yake ambayo niliiona msimu uliopita ni kupata matokeo dhidi ya timu ngumu. Unakumbuka eh?
Sawa.
Na nikazungumza zile mechi, zile top teams ambazo zinaenda kuamua mustakabali wa msimu mzima. Hizi timu zingine sawa, kuna kuangusha alama, lakini mnaweza mkaenda toe to toe na mpinzani wako naye kwa sababu ataangusha. Mnaweza mkaingia mmepishana alama mbili tu kwenye timu ndogo ndogo hizi, yeye kaangusha alama kadhaa na wewe umeangusha alama kadhaa, tofauti alama mbili. Ukimfunga alama mbili zinakuwa zimelipwa na unapata alama moja ya ziada. Ukashindwa. Si ndio kama msimu uliopita ulivyokuwa? Kwa hiyo Simba wanatakiwa wakicheza na Azam FC wamfunge, wakicheza na Yanga wamfunge. Of course ubingwa upo. Yes.